Maisha ni ngumu sana na mnaumia, na wote tunaumia. Hata ukiwa senator kama mimi, bei ile mbaya ndio ile ile mimi hununua, lakini bahati yangu ni kwamba kidogo mmenipatia kazi, niko na uwezo ya kununua.
Wengine hawana.
Ninamuomba muhimize viongozi wetu wafate na kutafuta sera zenye zitapigana na hali ngumu ya maisha. Ni jambo la kusikitika sana, hawa MCAs wote wako hapa wamekaa katika mbuga yetu ya Kakamega na wamepitisha bajeti wakatenga 732 million ya kununua fertilizer, wakapatia governor. Governor 732 million amepewa ya kununua fertilizer ili nyinyi mtumie. President ametangaza kwamba ameleta fertilizer ya bei ya chini ya shilingi 2,500 kwa mfuko wa kilo 50. Gavana badala ya kununua hiyo fertilizer anatuambia tuachane na ile ya 2500 tuende kwa yake ya 3840. Ninamuomba watu wa Kakamega,
Anampiga vita sana, sivyo?
I am the senior most politician in Kakamega. I know what I am talking about. Saa hii nina furaha kumtangazia kwamba tulipominyana na Barasa kuhusu maneno ya fertilizer, nikaona ananiambia nyo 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 nyo. I have told the minister, nimemwandikia, nimempigia simu na saa hii messages zimeanza kuingia ya kuchukua mbolea ya 2500, ile ya Barasa ya 3840 msichukue. I want to deal with him so that atuambie 732 million shillings yenye MCAs walimpatia amepeleka wapi? And DPP, don't be a political DPP. The people of Kakamega, through their senator, are going, watawashtaki Barasa kwa kosa la abuse of office kwa sababu ametumia 732 million shillings vibaya. That is the law. Bana beru, MCAs mutimbora Barasa. Hiyo mbolea yenye amenunua, kwa sababu pesa haikuwa yake, ilitoka kwa serikali na president ameleta mbolea ya bei ya chini, aende anunue ile ya bei ya chini na apeane kwa hao wakulima for free. Kitale Natembeya anapeana mbegu for free. Bungoma Lusaka anapeana mbegu for free. Abantu ba Kakamega kwambela kuri.
Na kunikonyola.
Oh, bakuru mutese sana. Mutese sana. Na nya kwa gavana wa Kakamega na chemiza makhuwa mwanyola. Bana beru. Bana beru. Shughuli mbaya. When I was a small boy, mkaniambia ndio MP. Hii shule ilikuwa shule ya matope. Ndio hiyo unaona tumenyorosha. Hapa nimejenga TTI ya Bushiangala TTI. Nilikuwa na uwezo ya kupeleka Malinya, lakini nilisema mpaka nipeleke Bushiangala kwa sababu Bushiangala ndio community yetu ya Idakho and Isukha ya kuzaa profesa wa kwanza, Professor Albert Maleche. We know where we have come from, we know where we are, we know where we want to go. Vameru, nenyanga mukhana weru ex mumanyi mwoyo shikwenya. Mubule khumwera tsimbemba, uyu ni mwana weru, mwene na mukura kalaha, mwana mukhana hango henyu, numuhila abundu halayi, shumwenya khumukhola makhuba tawe, wenyanga anyole shindu, shuluwa lwenyu lukhola lulina, lulia. Mwene nahela mukhana weru abundu halayi. We want our people to grow because nobody is going to give it for free. Kholiana nali.
Tumeajiri walimu. Ameniita jioni akaniambia, "Ehe, mambo namna gani?" Akaniambia, "Oh, kama ni Koromani Kakamega, basi kuja hapa kwa ofisi." Akanipanga kwa njia nyingine. Tukashukuru more than other areas. Wale watoto wenye president alipatia nafasi, wazazi ndio hao. It's not enough. We thank the president, but tell him officers wenye walikuwa wanafanya kazi in the other government are failing him. Wamefanya hapa interviews juzi za kupatia promotions to our teachers. Na hii community usipate maneno ya Liai ya kusema hawajui maana ya DPP. This is the most educated community in Luhya. Liai neyakuwa tamajera lusungu, eneo wakuwa lusungu. Sudi, because I am an officer of the government and I know how close you are to power, we have to manage our officers. Wamefanya interview ya kupromote walimu, badala ya kutuletea majina tuone ni nani alifaulu, nani alianguka, wametuletea namba za TSC peke yake. TSC namba 104, jina hakuna. Sasa nikitembea nauliza walimu, nani amekuwa promoted? Hakuna. There are teachers here. Mmoja ako national school amefundisha deputy principal for 10 years. Wamesema he's not competent. Msichana deputy principal in a county school for 5 years hajapita. Sababu ni kwamba wakora wenye wamefanyisha interview wamepitisha watu kupromote watu ambao hawatoki kwa jamii yetu, ndio hawataki kuleta majina tujue. We want the actual names. Kama our children are not there, we don't want that list. Serikali ni yetu sisi wote. I'm appealing to the Minister of Education and therefore the President. Hii corruption imefanyika in the promotion of teachers, they pull down that list. We want properly qualified people, deserving people to be promoted. Shimwambira mubunge kholenje ndio. Yani bandu balitsenje nomunyumba kulyakho mabe shindu shindu kweli. These are serious issues. They affect my message when I talk about the good work of the president. Nikiambia president, nikiwaambia kwamba president ametupatia DPP, walimu wanasema ehe, nyinyi mnachukuana tu hapo. Nikiwaambia president amenipatia James Muhati kama PS, wanasema nyinyi mnakulia tu huko. Nikiwaambia Mudavadi tumemtengeneza Prime Cabinet Secretary, wanasema nyinyi mnakulia huko. We want us to be where we are, lakini watu wetu nafasi zikipatikana middle and lower levels, they should also benefit. Shokholanga wenyu nuibole khandi khandi ukekha khulurina. I thank you, and I want to request from the bottom of my heart that we register our thanks to the President for the DPP. Umesikia Commissioner amesema jamii ya Wamusali. Bashia Mkhubere, Commissioner sio mtu ya huku. Alikuwa anasema jamii ya Wamusali kwa sababu anajua Renson na anafikiri Renson anatoka Musali. Renson ni mtoto ya dada yetu. Dada yetu alimzaa huku, kwa hivyo heshima zetu zote sisi tunapatia watu wa Bushiangala. Wakati tulikuwa tunapeana jina la Renson, tulikuwa tunapatia Abakakamega Vitaho Bashiangala. Shikhwayetsanga Bamusali ta. And I want to tell you the truth. Huyu Sudi mwenye anakuja kusimama ni rafiki ya Renson. Muserikali nunyola bindu bikali binyola hapo tata. Birula khulini. President yambolera ari khwenyanga mwana uba DPP aruli Shinyalu inomba Ikolomani. Shichira Mudavadi, Wetangula, James Muhati, Beatrice Inyangala shibarulanga muyinzu yeru tawe. Nambora khulera lili. Ninzia Shinyalu, Nembukula lira nindera wa president. Ninzitsa Idakho nembukula lira, pana lira Renson ta. I say only the truth in my life. Nembukula lira lya George Kashindi, lawyer Iwamu. Ne George Kashindi lwatukhayo ni Sudi nende mulina wa Renson. Ne Sudi nabola hapana, mira kano katsitsanga kabili kari hira nende lya Renson. Khu Renson abula khunyola khali Omari yikholekholitsa Omari yali yanyola ta oyo. Mundu wali wanyola yali waba George Kashindi khurula Imalili. Lakini shiachira nikhubukula Renson, Renson tayari yanali mu office ya DPP. Nikhunyola afadhali lawyer uli mu office tayari.